Nataka utaje majina yako yote vizuri. Mimi
Mimi ni Bwana Caleb Mnabulikidiabai,
naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nitamtii na kumshughulikia mke wangu.
nilimekosea mke wangu,
Naomba msamaha kwa mke wangu.
naomba msamaha kwa mke wangu,
Namhakikishia kwamba nimeachana na Doreen ambaye ni mke wenyewe.
na wachana na Doreen mke ya wenyewe.
Nitarudisha sufuria na karai zake.
Sijachukua hiyo Gidi.
Alikuja na sufuria na karai, hiyo tuliambiwa.
Hapana, hapana, hiyo sijaona hata mimi.
Ndugu yangu, lazima urudishe sufuria na karai.
Bwana Gidi, Bwana Gidi, siwezi hapa hiyo makarayo.
Si, Mary amesema alikuja na
Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe na huyu shabiki ambaye anasema jambo patanisho. Mimi ni Simon Temba ambaye ana miaka 32 kutoka Kakamega, lakini kwa sasa niko jijini Nairobi. Naomba mnipatanishe na ankoli yangu Jackson Lukari ambaye ana miaka 45. Nilikosana na mjomba wangu 2 years ago baada ya mambo ya familia kati ya mamangu na dadangu mdogo. Niko na brothers watatu na sisters wawili, na huyo sister mdogo ndio alifanya tukakosana na mjomba. Kwa sasa mjomba ako maeneo ya Nakuru alipo nunua shamba na kujenga, na akanipatia namba pale. Okay, kwa hivyo bwana Simon Matemba anataka kupatana na mjomba wake. Kwa hivyo ningependa tumpigie simu tusikie wasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba bwana Temba
Please enter your password followed by the pound key.
uweze kushika simu yetu ili tuweze kufanya mazungumzo na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Hello?
Hello.
Hey, Temba, habari gani?
Nzuri sana.
Hiyo simu yako iko vile unaweza ongeza sauti, sikupati vizuri.
Iko sawa, iko sawa, hiyo inaongea hivyo.
Haya, weka karibu na mdomo ili tukupate vizuri. Unasema unataka upatanishwe na mjomba wako.
Nakupata. Nataka mnipatanishe na mjomba wangu.
Hebu tueleze nini ilitokea.
Mimi ni first born kwetu.
Mhm.
Sasa sisi tumelelewa na mama.
Mm.
Sisi baba yetu alikuwa ule wa mlevi, ule mwenye akilewa ni kupigana kwa boma.
Mm.
Sasa tulikuwa tunamwogopa sana.
Mhm.
Sasa hiyo kitu imefanya hadi masomo yetu ikaathirika, watoto wetu wote, kila mtu saizi ako kivyake sababu ya vita ya baba kwa boma.
Mhm. Mm.
Sasa tulionelea hivi, kuna sistangu mdogo alikuwa anasoma tukiwa kule nyumbani, na sasa penye tulikaa chini tukaona baba alikuwa anasumbua kwa boma, akikuja anatuchapa, anapiga mama, anatufukuza.
Mhm. Mm.
Unapata mtoto kesho anafaa aende shule, amefukuzwa, amelala nje.
Mhm. Mm.
Sasa tukaona hiyo maisha ni ngumu, tukachukua tangu mdogo tukaamua tumpeleke kwa anko yangu,
Mhm. Mhm.
Nakuru asomee huko.
Mm.
Sasa vile alienda kweli, alisoma akamaliza form 4, tulikuwa tunalipa school fee.
Mm. Mm.
Sasa alikuja akamaliza, anko yangu naye anafanya biashara ndogo ndogo hivi ya duka,
Mm. Mm.
na ako na mtoto, ako na watoto kule. Sasa venye sistangu alimaliza shule ikawa ni ngumu kutoka pale, sababu alikuwa ameshazoeana na yeye, alikuwa amemkalia na mtoto wakati anaenda kazi na bibi yake.
Mm.
Yes, sasa vile sistangu alimaliza shule ikakuwa ngumu kumtoa pale, sababu mimi sasa kwetu baba yangu alikuwa ni mtu wa kusumbua. Sasa mimi kwetu anaangalia mimi kama first born.
Mm.
Mamangu kama kuna jambo anapigia mimi simu, ananiambia kuko hivi kuko hivi. Sasa mamangu kuna wakati ilifika anataka ule sister yangu venye amemaliza shule atoke pale kwa anko yangu akatafute kazi.
Mm.
Kibarua mahali afanye, ambapo anko yangu aliona ikawa ikiwa ngumu, sababu huyo mtoto, huyo sista yangu anamngojea watoto, unaona,
Mhm. Anamchungia watoto. Ehe.
anamchungia watoto.
Mm.
Sasa mamangu akafanya kunipigia simu mimi, akaniambia naongea na anko yako, huyo mtoto alimaliza shule, nataka atafute kibarua atoke pale aende atafute kibarua kule Nairobi, naye anko yako hataki.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona,
Mm.
mimi kama first born nilisimama nikasema ya kwamba acha nipigie anko yangu simu nimuulize kwa nini huyu mtoto alimaliza shule, amekaa naye karibu miaka 2, anataka tu amngojee mtoto akikaa kwa boma pale, bwana simwachilia aende atafute kibarua pia ajikimu kimaisha.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kitu ikaanza kuleta mvutano kati yangu na anko. Sasa anko hataki atoke pale, naye mamangu anataka huyo mtoto atoke pale atafute kibarua, unaona.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ilibidi nitumie kifua kutoa ule mtoto kwa anko yangu nimlete Nairobi akafanye kibarua, sababu nilikuwa nimemtafutia kibarua mahali.
Ulienda ukamtoa kwa anko yako?
Yeah, yes, nilikuwa sasa, najua mimi nilikuwa na communicate na simu, napigia anko namwambia achilie mtoto akuje Nairobi tafute kibarua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naye anko anakataa, anko anakataa.
Kwa hivyo ulienda mpaka kwa anko yako ukachukua huyo msichana na ukamtoa.
Sasa ilibidi sikuenda, lakini nilikuwa natumia simu kumpigia simu, nilikuwa na
Okay, akakubali akatoka.
sasa venye kutoka niliforce, nilitumia force ambapo alikuwa hataki.
Okay, Bwana Temba, nataka kufupisha historia yako kwa sababu muda inasonga. Kwa hivyo mtoto yuko wapi sasa hivi? Huyu msichana yuko wapi?
Msichana venye nilipiga simu
Niambie msichana yuko wapi, Bwana Temba? Yuko wapi sasa hivi?
msichana ako Nairobi sahii,
Ako Nairobi sasa hivi. Kwa hivyo alishatoka kwa anko yako.
alishatoka kwa anko yangu.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Unataka tupigie uncle?
Nilikuwa nataka mpigie anko yangu simu sababu wakati nilitoa sister yangu pale hakusikia vizuri, nilimtoa by force, unaona.
Uh-huh. Mm. Okay. Kwa hivyo unataka upigie uncle umuombe msamaha kwa sababu ulimtoa huyu mtoto kwa lazima.
Sasa
Okay.
nilimtoa kwa lazima na hakuwa anataka. Sasa tukakuwa tukajibishana kwa simu hivi kidogo kidogo, tukaongeleshana vibaya na yeye.
Haya. Okay.
Sasa ni miaka 2 hatuongeleshani.
Ni
Na anko yangu nilikuwa nampenda sana na alikuwa ananipenda sana, tulikuwa tunasaidiana kwa mambo mingi sana.
miaka 2. Haya, Bwana Tembe, shikilia hapo kidogo, tunatafuta uncle ili uombe msamaha, sawa? Haya, usikate simu. Baada ya dakika moja tunatafuta uncle ili uweze kumuomba msamaha.
Hello.
Hello?
Yes.
Bwana Jackson, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna kijana anaitwa Simon Temba, sijui kama unamjua.
At Simon?
Simon Temba.
Kutoka wapi?
Simon Temba anatoka Kakamega. Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema alikukosea na alikuwa anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mm. Simon Temba.
Simon Temba yuko hapa kwa line. Simon,
Yes.
ongea na uncle.
Yes, anko.
Yeah.
Anko.
Yes.
Yes, unaongea na Saimo. Unajua Saimo mwana mama Mepo.
Mm.
First born. Yes. Unanikumbuka, unanijua?
Mm.
Umenijua?
Kuna shida gani?
Nilikuwa nataka unisamee kwa ile mambo yote ilitokea, na pili nilikukosea sana.
Mm. Mm.
Na pili nilikukosea sana, na wewe ulikuwa mtu wangu wa karibu sana, tulikuwa tunasaidiana na wewe mambo mingi sana, na nasikia vibaya sana kama hatuongeleshani.
Mm. Mm.
Na hii mambo yote kuletwa nilisukumwa na mamangu, sababu unajua babangu yeye ako tu vile mnajua ako yeye akishakunywa yeye ako. Sasa mimi ndo huwa natumika nyumbani kama baba na ndio kila kitu. Unaonanga hata wakati shida iko ni mimi first born wananiweka mbele, unaona. Sasa venye mamangu alitaka huyo sister yangu atoke kwako, alitumia mimi, unaona, alitumia mimi kumtoa pale.
Mm.
Sasa mimi kujibishana tulijibishana na wewe, mi naona nilikukosea vibaya, Na nataka nikuombe msamaha, unisamehe, tuendelee vile tulikuanga kitambo. Ango ulikuwa mtu wangu sana, siwezi kukuacha tu tukaa hivyo vile tunakaa hivi.
Mm.
Umetusaidia kwa mambo mingi sana, haswa mimi umenisaidia sana, hata wewe mwenyewe unajua. Na sifurahi tukikaa vile tunakaa hivi. Nashinda vile nitakupigia simu direct tuongee. Hata nimepigia mama yangu mara mingi sana hakuongeleshe, at least turudi vile tulikuanga kitambo, lakini sijaona kitu yoyote ikifanyika. Mimi mwenyewe nimechukua hii fursa ya kwamba nipigie jambo, at least watusaidie tuweze tu kupatana na wewe tuongee tu. Hata shosho yangu unaona ni mgonjwa, lakini sasa nashindwa vile nitajua hata vile anaendelea, sababu watuongeleshani na wewe, unaona. Sasa sijui wewe kwako unasema aje?
Uko wapi?
Mimi niko Nairobi.
Okay. Sawa, hiyo mambo iliisha, mimi sina maneno. Wewe unitafute tupatane. Mm. Mimi sikuwa na makosa na wewe.
Okay.
Wewe kama ulikuwa na makosa na umerecall yourself,
Mm. Mm.
mimi sina shida yoyote. Ukitaka kunipata unajua mahali utanipata na sina mambo yoyote mbaya.
Kwa hivyo nikuwe free kupigia simu, nikuwe free kuongea na wewe tu.
Sawa sawa. Wewe nipigie simu wakati wote. Sijawahi funga hata namba yako ya simu. Wewe nitafute. Nataka kukuja mahali naishi unajua.
Mm. Okay.
Sawa, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Mnajua mimi siwezi nikahukumu wewe, it's only God.
Mm.
Mungu ndio mwenye hukumu. So mimi kwangu
Okay. Kwa hivyo mm.
wewe nitafute tuongee.
Okay, kwa hivyo bwana Jackson, huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo umemsamehe huyu kijana na una kinyonga na yeye hata kidogo, eh?
Kijana nilisamea yeye kabisa.
Mm.
Nilimsamea.
Ulimsamehe.
Mm. Ile tu nilikuwa nataka yeye mwenyewe recall kwamba alifanya makosa na kama amejirudia, najua huyo ni Mungu amefanya kazi hiyo, so hakuna haja, siwezi shikia yeye chuki yoyote.
Okay, kwa hivyo mm. Mm-hmm. Kweli kweli. Kwa sababu hata hii effort ambayo amefanya hata kututumia SMS hapa Radio Jambo inaonekana amejiangalia, amejiangazia na ndio maana akaamua tuweze kumsaidia kupitia Radio Jambo ili muweze kuwafikiana.
Mm. Mm. Mm.
Na nimefurahi sana kwamba hauna shida na yeye na umemsamehe. Kwa hivyo ni jukumu lake yeye kukutafuta ili hata muongee hata zaidi, eh?
Sawa sawa.
Okay. Kwa hivyo bwana Simon Temba, Simon umeridhika?
Nakaribisha.
Sasa nimeridhika sasa.
Kwa hivyo wewe tafuta uncle, hana shida na wewe ili mkae chini muongee hata zaidi, na amesema amekusamehe. Sawa? Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Ango,
Yes.
mimi nakupenda kama anko yangu, na mimi wewe ndio anko natambua, na ile upendo ulikuwa unanipenda nikiwa mdogo, nataka tu iendelee tu, isifike mahali tena ikue nimekukosea nini. Kwa hivyo mimi sina chuki na wewe, mimi nakupenda kama anko yangu, hakuna anko mwingine mwenye niko na yeye kando na wewe.
Mm-hmm. Amen. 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 Bwana Jackson, maneno ya mwisho?
Sawa sawa, we karibu karibu nyumbani.
Nakupenda sana.
Mm. Asante sana. Asante sana uncle, na pole sana tumekushtua na simu asubuhi, lakini tunashukuru kwamba mambo imeenda vizuri.
Mm.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya.
Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Kipindi nambari 1 hapa nchini Kenya, Breakfast Show, na ningependa kuwashukuru mashabiki wote kote nchini Kenya kwa kuendelea kusikiza Gidi na Ghost asubuhi. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Hello Mary, habari ya asubuhi.
Halo. Halo. Eh. Nzuri.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri na kusononeka tu.
Unasononeka.
Mm.
Hebu ongea kwa sauti kwa sababu hatukupati vizuri. Weka simu karibu na mdomo.
Eh.
Unanipata? Hello Mary, unanipata Mary?
Halo. Nakupata.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri, eh?
Eh?
Unanipata sasa?
Nakupata.
Hebu tuambie, unasema unasononeka, kwani nini ilitokea?
Mimi Mr.
Mm.
Kit nimeoleka na mzee yangu.
Mhm.
Nimemaliza na yeye miaka 37.
Wa 37 years kwa ndoa.
Nimezaa na yeye watoto 7.
Mhm.
Mungu amechukua mtoto mmoja.
Mm.
Tuko na watoto 6.
Mhm.
Wasichana wawili wameoleka, vijana wawili wanafanya kazi.
Mm.
Watoto wawili wa bado wadogo, last born wawili ndio bado wako primary.
Mm.
Sasa huyu mzee yangu mimi nimekaa na yeye kwa hiyo ndoa, na yeye anafanya kazi Eldoret.
Mhm.
Na mimi nilikuanga nafanya kazi ya tailoring na nikaingiwa na mwito, saa hii mimi ni evangelism.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nyumbani mwezi wa pili nikapata changa ya matanga.
Mhm.
Na nikashughulikia hiyo matanga ikapita tena punde si kidogo, watu wenye usikia wakitangazwa huko Kilingili, maskari wamekuwa huko Bunyore, ndugu yangu alikuwa ndani.
Wale walitangazwa wapi?
Bunyore huko wameuliwa, majambazi imeua wa Watchman.
Mm.
Ndugu yangu alikuwa ndani na ndiye alikuwa tu ndugu yangu wa pekee mwenye alikuwa amengoja mama.
Mm.
Sasa nikaenda huko tena nikashughulika na hiyo, nikasononeka, nikaita mzee akuje matanga, hakukuja.
Mm.
Nikafikiria ni nini inaendelea. Sasa mimi nao kwa ajili, unajua vile mtu mwenye ameokoka vile ana behave, nikamuombea Mungu.
Mm.
Maybe kuna kitu yenye inampatilisha.
Mhm.
Sasa wakati nimekaa nimetoka kwa matanga, nimekuja nyumbani, nimekuta wao watoto watoko, mmoja ako klasi 2 na mwingine ako class 5, wamefukuzwa shule.
Mm.
Nikawaambia sina la kumsaidia, ili nataka muende kwa baba yenyu aendelee kumsomesha. Kwa siri sasa naona kama sina nguvu.
Mm.
Nilipowasafirisha kuenda Eldoret, niliwapea msichana mwingine akawapeleka Eldoret kwa baba yao.
Mhm.
Watoto wakapata kwa nyumba viatu na manguo ya ndani na makondom kwa kitanda.
Eish.
Sasa watoto hao ni vijana, wakasema punde si kidogo, wakaenda kucheza, kurudi wakapata huyo msichana na ni mdogo, hata niko na namba yake nitamtumia. Ni msichana mdogo sana, mtu mwenye amezaa mtoto mmoja.
Mm.
Wakamuuliza baba, baba huyu ni nani? Baba yao akawaambia huyu ni madam. Wakamwambia ni madam na mbona anaenda kwa kitanda ya mama?
Mm.
Akawatoa mbio na panga.
Watoto wakatoa huyo msichana mbio na panga.
Yeye akatoa watoto yake na panga.
Oh, yeye mzee. Mzee akatoa watoto na panga.
Usiku watoto wakaenda kulala kwa nyumba ya shangazi, ya mtoto wa shangazi yao ako kwa hiyo plot.
Okay. Mama Mary, nafikiri kwamba nishaelewa kile ambacho kinaendelea hapa. Yaani huyu mzee wako ni kama ameanza udanganyifu na alikuwa na msichana mwingine kule. Na haya mambo yote ilianza lini?
Ninasikia hiyo maneno wamefanya kwa muda wa miaka 2.
Kwa miaka 2 eh? Na huyu mzee wako na miaka mingapi?
Ako na 37 years, mimi na 36.
Wewe una 36 eh? Oh, lakini unajua ulikuwa umetuambia ati mmeoana kwa miaka 37.
Yaani kwa miaka 37, yeye ako na miaka 56, 57, mimi niko na miaka 56.
Oh, yeye ako na 57, wewe uko na 56. Okay, hapo ndio ulikuwa nataka kuelewa. Okay, 57 na wewe 56, okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 37 eh? Okay. Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka tuongee na huyu mzee abadilike ama mrudie? Mmetengana ama bado mnatambuana, mnaishi pamoja?
Yaani vile ni watoto walinipigia simu nikakuja hapa town.
Mm.
Nilikuwa na huzuni vile watoto walianza kunielezea, nikachukua pesa nikaenda kununua sumu nikunywe.
Oh.
Sasa majirani wakaniambia wacha, tuko na mtu kiti kwa redio atakuongelesha, mzee yako atapatilika.
Mm.
Sasa mimi ndio sababu nimekimbilia nyinyi mumuochi, na amesema hata kataa kwa ajili hajui kitu yenye ilikuwa inamfanya.
Okay, haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje.
Na tena anasema mpigie hata msichana, ndiye anamharibia ndoa yake.
Mm. Okay. Sawa, wacha nimpigie simu Mama Mary eh?
Asante.
Usikate simu tafadhali. Tulia hapo kidogo tu tumpigie simu mzee ili tumuongeleshe, sawa? Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu.
Nani?
Wewe imagine mzee anarudi, watoto wanarudi pale nyumbani wanapata kuna mwanadada mwingine yuko pale. Eti madam. Mm? Inaleta
Halo?
Halo Bwana Caleb. Habari ya asubuhi mzee.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Na mke wako ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekorofishana kidogo, kwa hivyo angependa muongee ili muweze kurejesha uhusiano. Sijui kama unajua kile ambacho tunazungumzia.
Naweza kufahamu kidogo.
Labda tueleze kidogo tu, kwani nini imetokea mzee, na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 37 jamani, nini inatokea tena mzee?
Ile kitu ilitokea tu ni hali vile tuko town. Sasa mama anakaa nyumbani nami nakaa town.
Naona kaa town hapo Eldoret eh? Kwa hivyo majaribio inatokea.
Majaribu inaweza kutokea.
Kwa hivyo ilitokea ukapata msichana. Huyu msichana ana miaka mingapi?
Ako na 28.
28 eh? Kwa hivyo ukaanza uhusiano na yeye, mke wako akagundua.
Sasa mke wangu aligundua juzi, lakini tumekuwako naye na uhusiano tu ya kiurafiki kimapenzi.
Yo urafiki. Okay. Mke wako angependa kuongea naye kuhusu hilo swala. Mary, Mama Mary.
Yes.
Uko kwa line, ongea na mzee tusikie.
Eh?
Ongea na mzee, yuko kwa line, ongea naye.
Asante. Hello Caleb. Sasa ni nini mbaya muda yote yenye tumekaa na wewe hii yote, na mimi tumetoka mbali na wewe, unajua tu jinsi ilivyo. Nilikupata kama una chochote, nimefanya juu na chini, nimepata mashamba mbili na wewe. Hata nilijitahidi mwaka jana nikakununulia pikipiki ufanyie biashara, ingalau watoto wawili wadogo hawa wafanye wasome. Nini inakusumbua mzee wangu? Ni nini inakusumbua? So niambie tu.
Sasa siwezi nikasema ni kitu gani inanisumbua, lakini sasa katika hali tu najua hata ya town vile huko ulikuwa mbali na mimi nimekaa town. Sasa nikapata kweli msichana tumefanya naye mapenzi nikaako muda. Kwa hivyo mimi najua nimekukosea,
Sasa hivi unaona huyo msichana anasema umeamua umemuoa, saa hii anasema ako na mimba yako ya miezi 4. Sasa unamkaribisha kuwa bibi tukue pamoja ama namna gani? Na hii ndoa yote yenye tulifanya na wewe ya sangwe na vikelekele hii.
si hivyo.
Hana mimba yako.
Ana mimba yangu
Na unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu, niliona tu ni msichana ako niambia ati alikuwa kwa nyumba,
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata magaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Alifanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Umeona?
Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala kule. Au hujamfahamisha mambo yote. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa pili, jamani, si mnakaa tu chini mnaongea. Na Mama Mary vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana, very mature. Anaweza kubali, anaweza sema kama unataka msaidizi Basi hamna shida, mlete nimkaribishe hapa. Lakini sasa wewe unafanya kisirisiri mpaka watoto na wanagundua. Unajua ni aibu sana. Alafu tena inagunduliwa kwamba kumbe ni bibi ya Mark. Eh? Ni aibu sana mzee, umeaibisha mke wako sana.
Sijakataa bwana Gidi, yenyewe ni mbaya, hata mimi mwenyewe ndio nimegundua kumbe nilikuwa nafanya mbaya. Unajua sasa kama vile tuko town hii kweli, unaweza kuangukia yako msichana useme tu acha tu ni
Uonje kidogo.
Sasa ikawa sasa kumbe naye anataka tuoane. Sasa mimi sikuwa najua hata kitu kama hiyo, lakini kwa vile maneno imekuja kwa meza, lazima sasa tutasaidiana tu hii maneno isikue tena.
Na umesikia Mimi nataka kuchukua fursa hii uombe Mama Mary msamaha kwa sababu Wakenya zaidi ya milioni 10 wanasikiza sasa hivi na wangependa kujua vile unaomba msamaha. Kwa hivyo tafadhali Bwana Caleb, omba mke wako Mama Mary msamaha tafadhali.
Hello Mary.
Mimi nasikia unataka kuniomba msamaha, na kabla hujaomba msamaha nataka uambie huyo bibi yako kwa ajili uko na namba yake, umuite umwambie Doreen, wacha kuharibia bibi yangu ndoa. Kwa ajili huyo Doreen amenifuatia message ati siwezi kumuacha, niko na mimba yake, tena ameamua kunioa. Sasa wewe mwenyewe pigia Doreen simu kwanza, aongeeko mambo yake nisikie, ndio nijue mumewachana, ndio kiti aweke maombi ya mwisho.
Okay, kwa hivyo Bwana Caleb, kuna vile unaweza pigia Doreen simu umwambie kwamba umemwacha na wewe unaendelea na ndoa yako na Mary.
Yeah.
Kuna vile unaweza mpigia simu baada hapa.
Baada ya
Baada ya hapo utampigia simu. Okay, Mary.
Nataka tu ampigie saa hii.
Unajua hatuwezi mpigia kwa sababu yuko kwa simu sasa hivi anaongea na sisi.
Ako hapo, hata nimeweka namba yake.
Okay, kwa sababu hatuwezi piga namba ya tatu. Tuko ninyi wawili. Kwa hivyo hatuwezi piga ya tatu kwa sasa. Lazima itabidi lazima akate ndiye ampigie simu. Kwa hivyo nafikiri kwamba hiyo atapiga baada ya hapa. Hiyo ni sawa? Mary ametupatia hakikisho kwamba baada hapa atapiga simu kwa sababu hatuwezi, itabidi akate hii simu ndiye ampigie, na hiyo itakuwa tumemaliza patanisho. Kwa hivyo ningeomba tafadhali baada tu ya patanisho ampigie simu, na sisi tutafuatilia tuhakikisha kwamba amepiga. On Monday nitafuatilia hii kesi yenu. Hiyo itakuwa sawa?
Utafuatilia uone amempigia.
Yes.
Huyo mwanamke hata ona, nilijaribu kumpigia simu kumuuliza kwa nini umefunja ndoa yangu. Nilichukua tu namba kwa hiyo simu ya mzee. Mwanaume ndiye alishika simu. Sasa nikaambia huyo mwanaume, patia huyo Doreen simu, nataka kuongea naye. Alipompea simu nikaongea naye, nikamwambia Doreen, mtu wa miaka hii yote na wewe mtoto mdogo, kwa nini unaniharibia ndoa? Hujui hii ndoa mahali ilitoka, hata mimi nimeshafanya harusi na huyu mzee. Kwa nini? Sasa naye akapigia jirani yangu simu akamwambia huyo mama amenipigia simu kama niko na bwana yangu, sasa mzee yangu anataka kunifukuza, sasa mimi nitakuwa namna gani?
Okay, kwa hivyo Mary,
Sasa nimetepu hiyo vitu yote, nimemrekodi hiyo mambo yenye alikuwa anaongea yote iko kwa simu.
Mary, mimi sioni kwa nini uwe na wasiwasi, na tayari mzee wako ameomba msamaha na pia anasema alifanya makosa, na pia wewe pia umeshathibitisha kwamba huyo ni bibi wenyewe. Sidhani unafaa kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo mimi naomba tu msameane kwa sasa, alafu baadaye mzee achukue hatua ya kumalizana na huo msichana na aanze kufocus kwa ndoa yenu. Ni sawa?
Asante.
Unajua umefika ile miaka ya kukaa pamoja, miaka ya kuzeeka pamoja. Kwa hivyo hii mambo mengine madogo madogo eti oh ameenda na msichana mwingine haifai hata kidogo katika umri ambao mmefika. Mzee anaelekea 60, wewe pia unaelekea 60 jamani. Bado mnalumbana kwa sababu ya watoto wadogo ambao wanakimbia hapa na pale. Haifai hata kidogo.
Mzee alinikosea kwa ajili hata watoto wako hapa Eldoret.
Alikukosea.
Ako tu na watoto karibu, hata wako kwa plot zako zao ziko karibu na yeye. Alinikosea sana mpaka watoto wamemtoroka.
Alikosea Mary nakubali alikosea sana na ni aibu sana. Na umetaja watoto wako ambao wengi wao tayari wamesoma, mmoja umesema ni daktari, mwingine engineer. Ni aibu sana kama mzee anafanya vitu kama hayo. Mama nani, Bwana Caleb?
Yes bwana.
Mimi naomba ukule kiapo tafadhali. Inua mikono juu tafadhali mzee. Umeinua?
Nimeinua.
Nataka utaje majina yako yote eh? Kwa hivyo nasema mimi,
Mimi
taja majina yako.
Caleb.
Mimi naitwa Caleb Mnabulikidia Vai.
Nataka utaje majina yako yote vizuri. Mimi
Ni Bwana Caleb Mnabulikidia Vai.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
nitamtii na kumshughulikia mke wangu.
Nilimkosea mke wangu.
Naomba msamaha kwa mke wangu.
Naomba msamaha kwa mke wangu.
Namhakikishia kwamba nimeachana na Doreen ambaye ni mke wenyewe.
Na wachana na Doreen mke ya wenyewe.
Nitarudisha sufuria na karai zake.
Sijachukua hiyo Gidi.
Alikuja na sufuria na karai, hiyo tuliambiwa.
Hapana, hapana, hiyo sijaona hata mimi.
Ndugu yangu lazima urudishe sufuria na karai.
Bwana Gidi, Bwana Gidi.
Si Mary amesema alikuja na
Siwezi hapa hiyo makarai na masufuria. Hiyo ni ukweli.
Nitampenda mke wangu
Nitapenda mke wangu
hadi kifo.
Hadi kifo.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tafadhali Bwana Caleb usilete mchezo, penda mke wako kwa sababu mmetoka mbali. Sawa?
Ni sawa.
Mary.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Caleb ni gani?
Nataka nimwambie
Amuongeleshe tu, mwambie Caleb ni hivi na hivi na.
Yes.
Caleb.
Yes.
Nimekusamehe kwa ajili tangu niingie Eldoret hujawahi onja kitu yako. Sasa mimi nimekusamea, kuanzia leo utaonja na ukuje na nyama kitunguu tukule tukiongana.
Wow! Amen. Amen.
Yes.
Hey.
Akuje na nyama aninunulie chips, nitapiga nyama tukiongeza mapenzi. Leo utakula vitu yako kawaida.
Bwana Caleb umesikia?
Umesikia mzee wangu?
Nimekusikia.
Vile tulifanya tu wakati ya ndoa, leo itakuwa moto moto. Ukuje tu kama umejipanga.
Sawa sawa.
Haya, Caleb.
Nakushukuru.
Caleb.
Baba.
Maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako Mary ambaye umeishi naye zaidi ya miaka 37. Mwambie tafadhali maneno matamu. Twende kazi.
Halo, halo Mary.
Naam.
Nakupenda kwa moyo wangu wote, sijui chenye kilinifanya, lakini kwa sasa nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo
Sasa utanipea tena round moja ama utaongezako?
Hiyo sasa itakuwa moto kwa sababu si umenisamea. Sasa sitarudia, utanisamee.
Asante.
Okay.
Asante.
Asanteni, asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nawatakia kila laheri. Kwa hivyo mapenzi sasa ianze kunoga tena baada ya miaka 56 na 57. Sawa?
Asante.
Mungu awabariki na muwe na siku njema.